The name of your tribe correctly.
My tribe call them is Iraqw. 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 W at the end.
Wait, Iraqw.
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 Iraqw. Example like name of the people of the Iraqw tribe.
Yeah.
Yeah, some name is the Tuwai, Wanga, Aresi, Tata'a, Mat'a, Wenga.
Are amalo si dagati. Aye amalo si dagate azama khalik waga hengeni khalik gaga. Mengeni heza Paulo.
Kutokana na mkanganyiko uliokuwepo kwa asili ya Wairaqw na chimbuko lao, ukiangalia rangi, matamshi ni tofauti sana na Wabantu. Uchambuzi wa historia kamili pamoja na asili ya kabila la Wairaqw. Fuatana nami hadi mwisho wa video hii ili uweze kujifunza mengi kuhusu kabila hilo. Wairaqw au Wairaki ni kabila kubwa linalozungumza lugha ya jamii ya Wakushi na linapatikana mkoa wa Manyara katika wilaya za Mbulu, Babati na mkoa wa Arusha katika wilaya ya Karatu. Watu wa kabila hilo wana uhusiano wa karibu wa asili na makabila ya Gorowa, Burungi na Alawa ambao wote wanaishi katika wilaya za Babati na Kondoa. Historia kwa njia ya simulizi za makabila inasema chimbuko la Wairaqw linatokana na kizazi cha watu wa kale waliokuwa wakiishi eneo la Mesopotamia, Iraq. Vita vya mara kwa mara ilisababisha watu hao kuhama makazi yao ya asili katika karne ya 4 hadi karne ya 6 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Wairaqw walivuka bahari ya Sham kwa mashua na kutua eneo la Ethiopia ambako waliishi kwa muda na kisha kuendelea kuhama kuelekea kusini magharibi kupitia bonde la Ufa kando ya ziwa Victoria na kuweka kambi eneo waliloona ni salama kwao. Kwa kuwa ni watu wasiopenda vita, waliendelea kuhamahama wakikimbia vita vilivyoruka sehemu mbalimbali walizojaribu kuweka kambi. Walipita njia ya kati kupitia Iramba mkoa wa Singida hadi mpakani mwa Dodoma na Iringa ambapo walikutana na mapambano makali ya Wahehe, Wangoni na Wazimba. Hata hivyo, iliwalazimu kubadilisha njia na kurejea kuelekea kaskazini hadi sehemu ya Kondoa, mahali panapoitwa Gusetu Lawai, na kuishi eneo hilo huku wakijishughulisha na ufugaji na kilimo. Hata hivyo, ilitokea kutokuelewana kati yao na watu wa kabila la Wabarabaig, jambo ambalo lilisababisha vita pia. Ingawa walikuwa waoga wa vita, walikuwa na silaha za kujihami dhidi ya vita. Walitumia mikuki na mishale ya asili iliyotengenezwa na miti iliyochongwa mfano wa mkuki wa chuma unaotumika sasa. Pia walitumia mawe yenye ncha kali na baadaye waligundua zana zilizotengenezwa kwa kutumia udongo wa mfinyanzi ambao zilikaushwa kwa kutumia moto mkali kama tofali. Hata hivyo, Wairaqw walishindwa vita na kukimbilia karibu na mlima Hanang, kisha wakagawanyika, wengine wakaelekea mlima Dabil hadi Guser na wengine Gangaru ambapo walifanya maskani. Wairaqw walikuwa na uongozi toka ngazi ya familia, ukoo. Jamii ya kabila zima la Wairaqw walitawaliwa na Kahamusmo ambaye ni kiongozi, na huku kukiwa na msaidizi wao ambao walitambulika kwa jina la Yabusmo. Kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake. Kwa ujumla ni kabila linalopenda kushirikiana katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Walikuwa na waganga wa kiasili waliojulikana kwa majina kwa jamii nzima.
Ukifika Tanzania ni raha mama.
Simulizi zinasema kuwa Wairaqw walikuwa na kiongozi maarufu kwa jina la Haimutipe ambaye aliongoza msafara kupelekea watu wake katika eneo salama na tulivu ili kukidhi kiu yao ya kuishi kwa amani na kujenga jamii yenye upendo na mshikamano.
Aimu alifika sehemu yenye ziwa na inasemekana kuwa alimwagiza mtumishi wake maarufu kwa jina la Moya kuhamisha ziwa ili watu waweze kupata eneo la kutosha. Moya alitii amri ya kiongozi wake kisha kutumia uganga kuhamisha ziwa kwa kutupa mshale katikati ya ziwa hilo. Inadaiwa kuwa mtumishi huyo alipofanya hivyo, ziwa lilihama pamoja naye hadi katika bonde la Ufa ambapo hivi sasa linajulikana kama Ziwa Manyara, ila Wairaqw wanaliita Lautamoya kwa lengo la kudumisha jina la Moya baada ya ziwa hilo kuhama na kiongozi huyo. Baada ya ziwa hilo kuhama, kiongozi huyo aliendelea kuishi hapo na watu wake na kuendelea kutawanyika katika maeneo ya Murai, Kuta, Amoa, Kainam, Sum, Daa, Sayo, wilaya ya Mbulu. Baadaye Wairaqw wakatawanyika taratibu sehemu za Karatu, Babati na Hanang kama makao makuu yao mpaka leo. Baadhi ya mila na desturi za Wairaqw zinafanana na za Wayahudi kama matumizi ya kondoo katika jamii. Wajihi na rangi ya Wairaqw ni kielelezo kuwa asili yao ni Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati, kwa kuwa wanafanana zaidi na watu wa Afrika Kaskazini kuliko Wabantu na Wamasai ambao wanaishi jirani na Wairaqw. Hata hivyo, Wairaqw wameingiliana na kuoana na makabila jirani ya Kibantu, hivyo kupoteza rangi iliyokuwa inawatofautisha na Wabantu. Hivi sasa baadhi ya watu hawana tofauti kabisa na Wabantu na unaweza kuwatofautisha kwa lugha yao ya kipekee yenye matamshi ya Semitiki na Kushi. Hivyo kulifanya kabila la Wairaqw kuwa na lugha tofauti kabisa na makabila mengine. Pia katika lugha yao kuna maneno yanafanana na lugha ya Kiarabu. Mfano, Wairaqw wanatumia neno maai wakimaanisha maji. Waarabu hutumia neno ma wakimaanisha maji pia. Joto kwa lugha ya Kiiraq ni hame, wakati Kiarabu ni hami. Neno moja kwa Kiiraq ni wak na kwa Kiarabu ni wahid. Maneno mengine yanayoshabihiana ni aning kwa Kiiraki, wakati kwa Kiarabu ni ana ikiwa na maana mimi. Neno gumu kwa Kiiraq ni gawit, wakati Kiarabu ni gawi. Kutokana na mifano hiyo ni wazi kuwa Wairaqw wanaweza kusikilizana na Waarabu kuliko makabila mengine ya Kibantu na Kinailoti. Wairaqw wanajishughulisha na kilimo na ufugaji. Awali walitegemea nyama kama chakula chao kikuu. Walichinja mifugo na kuwinda wanyamapori ili kupata chakula cha kutosha. Kama ilivyo kwa makabila mengine ya Kiafrika, Wairaqw walitumia zana duni kukabiliana na changamoto za maisha. Walichuna nyama kwa kutumia mawe yenye ncha kali mithili ya kisu. Mapishi yao yalitokana na moto unaopatikana kwa njia ya kupekecha miti maarufu kama bui na daha, ambapo ulipekechwa hadi moto utokee. Hata hivyo, waliacha kutegemea nyama kama chakula chao kikuu na baadaye walianza kula vyakula vinavyotokana na nafaka, hasa baada ya kuanza kujishughulisha na shughuli za kilimo cha mtama, ulezi, uwele na mboga yao kuu ilikuwa ni kunde. Nafaka zilihifadhiwa kwenye ghala za asili maarufu kama kuntai ambazo zilitengenezwa kwa vinyesi vya ng'ombe. Pia aina ya majani ya miti ya asili na majivu ya vinyesi vya ng'ombe vilitumika katika kuhifadhi nafaka kutokana na kushambuliwa na wadudu. Majivu ya majani hayo yalichanganywa na nafaka mithili ya dawa zinazotumika sasa ili tu kutunza vyakula hivyo. Nafaka hizo zilisagwa kwa kutumia jiwe la mkono na unga ulipatikana ulitumika kupika ugali mlaini maarufu kama khwante. Ugali huo unafanana na uji uliopoa. Nafaka hiyo pia hutumika kutengenezea pombe ya asili ambayo hutumika kwa viburudisho wakati wa sherehe mbalimbali za kimila.
Uchumi wa jadi wa Wairaqw unategemea ufugaji, kilimo na utengenezaji wa zana mbalimbali za kilimo na ulinzi. Hapakuwa na biashara ya fedha taslim, ila ilikuwa kubadilishana mali au mifugo kwa vifaa au zana. Hata hivyo, hivi sasa Wairaqw wamebadilisha baadhi ya mambo katika mfumo wao wa maisha na wanatumia fedha kufanyia biashara mbalimbali. Kama ilivyo kwa makabila mengine, Wairaqw wana mila na desturi zinazotofautisha na makabila mengine, hasa katika malezi ya watoto, ndoa, mavazi, ngoma na mfumo mzima wa maisha ya kila siku. Kwa mujibu wa Wairaqw, watoto wa kike na wa kiume wanapozaliwa na kukua hufundishwa maadili mema ya kuishi na jamii. Kina mama ndio wenye jukumu la kufundisha watoto wa kike jinsi ya kuishi na mume, kutunza familia na mbinu za kukabiliana na maisha ya kisasa. Mtoto wa kiume hufundishwa na wanaume, na mafunzo hayo husisitiza umuhimu wa kuwa na maadili mema, upendo na mshikamano katika jamii, na mbinu za kujitegemea na kukabiliana na changamoto mbalimbali kama mkuu wa kaya. Wairaqw ni miongoni mwa makabila ambayo awali yaligoma kuwapeleka watoto wao shule kwa hofu kwamba elimu kutokana na mataifa ya Magharibi yatasababisha watoto wao watapotoka na kuacha mila na desturi zao. Hata hivyo, hivi sasa wamepata mwamko wa kuwapeleka watoto wao shule, ingawa bado kuna wazazi ambao wanawazuia watoto wao wa kiume kwenda shule ili waweze kufanya kazi hasa za kuchunga mifugo, wakati watoto wa kike wanaozeshwa wangali na umri mdogo ili wazazi waweze kuongeza kipato kwa njia ya mahari. Wairaqw walitumia utaratibu wa asili kudumisha amani katika jamii. Wale waliokosa walifikishwa katika mahakama za kijadi ambapo adhabu zilitolewa kwa taratibu za kimila kwa kuzingatia aina na ukubwa wa kosa. Kabla ya kutoa hukumu, makosa yote yaliyotokea katika jamii hujadiliwa na baraza la wazee linalojumuisha wanawake na wanaume ambao hutoa maamuzi ya busara. Kama ilivyo katika mahakama za kisasa, baraza la usuluhishi la wazee wa Kiiraqw lilitoa fursa kwa mkosaji kujieleza na kujitetea kabla ya kutoa hukumu. Kama mtuhumiwa ni mwanamke, basi wanawake walipewa nafasi ya kujadili kosa husika, na kama mkosaji ni mwanaume, wanaume walijadili kwanza kabla ya kuwashirikisha wanawake kutoa uamuzi wa pamoja, kisha adhabu hutolewa na jamii nzima. Watuhumiwa waliopatikana na makosa yaliyothibitishwa walitozwa faini ya kimila maarufu kama doho au waliagizwa kulipa fidia kwa mlalamikaji. Watuhumiwa waliokana mashtaka, hata kama kuna ushahidi, walipewa adhabu ya kutengwa na jamii nzima. Pia kwa kesi ambazo hazina ushahidi, mlalamikaji na mlalamikiwa waliapishwa ili kuthibitisha kuwa yote yaliyosemwa ni sahihi. Ikiwa mtu alisema uongo, laana ilimpata. Hivyo ilikuwa ni nadra sana kwa mtu kuapa uongo, kwa kuwa laana ilimshika yeye na kizazi chake. Wairaqw walitumia mizizi na majani ya miti kama tiba ya magonjwa mbalimbali. Mizizi hiyo ilichemshwa na kusagwa na kuchanganywa na maji na kupewa mgonjwa, na inasemekana kuwa mgonjwa akishakunywa dawa hiyo alipona baada ya muda mfupi tu. Kama ilivyo kwa makabila mengine, Wairaqw wana utajiri wa historia ya utamaduni, mila na desturi ambazo zinaiwezesha Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa yenye urithi mkubwa wa tamaduni na mambo ya kale. Wairaqw wana aina mbalimbali ya ngoma za asili. Mosi, ngoma ya ndani, yaani ya harusi. Ngoma hii huchezwa siku mtoto wa kike anapoolewa au wa kiume anapooa. Nyimbo maarufu kama mudeli huimbwa wakati wa harusi kwa lengo la kumpongeza bwana harusi au bibi harusi, na nyimbo hizo huimbwa na wanawake. Ngoma ya pili maarufu ni kama gilo, huchezwa nje eneo la wazi na huchezwa kila mwaka wakati wa mavuno kama ishara ya furaha na shukrani kwa Mungu. Wakati wa kuweka sherehe ya shukrani kwa mwaka, Wairaqw wana utaratibu wa maombi maarufu kama Shufai pamoja na Giridia. Giridia ni nyimbo maalumu ya kuomba mambo mazuri na kuepusha mambo mabaya. Pia ni nyimbo maarufu kama Sibeli. Pia nyimbo maarufu kama Sibeli ni maalumu kwa akina mama kwa lengo la kutoa shukrani kwa Mungu. Mavazi ya asili ya Wairaqw ni ngozi. Ngozi hizo zililainishwa vizuri na kushonwa mithili ya shuka, sketi au kanga. Vazi la kiume lilikuwa moja ambalo lilifunikwa kama shuka. Vazi la kike lilikuwa sketi na shuka ndogo mithili ya kanga. Pia wanaume na wanawake walivaa viatu vilivyotengenezwa na ngozi. Hata hivyo, utamaduni wa kuvaa nguo za asili umeanza kupotea na hivi sasa idadi kubwa ya Wairaqw wanavaa nguo za kawaida tu kama Wabantu wengine.